Rasulullah, nishalipa, saddadtu dainahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Qatada akamwona ibtasama Rasulullah, Mtume alitabasamu kuonyesha ishara ya furaha, alafu akamwambia alana ibtarada jildu, alana ibtarada jildu, akamwambia hivi sasa yule bwana tuliyemzika angalau ngozi yake baridi. Haya maneno anazungumza Mtume alana ibtarada, yani alikuwa hali gani? Tunasema hivi sasa ngozi yake iko baridi, yani sasa angalau ana furaha, atakuwa na nafuu katika kaburi yake. Haya ndio maneno anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kuna sahaba ambaye jina lake aliitwa Rifaa. Huyu sahaba alikuwa maula Rasulillah. Kuna bwana mmoja anaitwa Ibn Jadid, alikuwa ni mtumwa wake, akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwacha huru, akawa anajulikana mwachwa huru wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu fikiria, amejaliwa kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rifaa anaeleza sahaba anasema, kharajna maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kharajna ma'ahu, kharaja rasulullah wa kharajna ma'ahu ila Khaybar. Mtume alitoka kwenda Khaybar na sisi tumefuatana na yeye kwa jeshi, wanakwenda vitani. Hadithi hii ameeleza Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Abu Huraira. Walipofika Khaybar kwa vita vikubwa, anasema Abu Huraira, farumiya Rifaatu bisahmin fakana hatfuhu. Bahati mbaya Rifaa akawahiwa na adui mshale ukamwingia mwilini, ikawa ndio sababu ya kifo chake. Baada ya vita vimekwisha, masahaba wamepata ushindi katika Khaybar, wakawa wanawapitia wale wenzao waliokufa, wale shuhada, wakauona mwili wa Rifaa wakasema, hanian lahu bishahada, pongezi kwa Rifaa, amekufa shahidi, amekufa kifo kizuri, amekwenda janna bila hisabu kwake. Faqala sallallahu alaihi wasallam, kalla, Mtume akamwambia, nyinyi msijizungumzie maneno hamjui mambo yalivyo. Kalla, acheni maneno yenu haya. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, kawambia mimi na hapa na yule aliyemiliki nafsi yangu iko mikononi mwake, roho yangu iko mikononi mwake. Inna shamlata allati ghallaha fi Khaybara lataltahibu alayhi nara. Mtume akamwambia, sikizeni, huyu bwana siku ya vita vya Khaybara, katika vita hivi, yani baada ya wale masahaba wamerudi kutoka Khaybara, yamepita masiku kadhaa, sasa wakawa wanazungumza kuhusu Rifaa, kifo chake, amekufa shahidi. Mtume akamwambia, kalla, hakuna, ninyi mnazungumza mambo hamyajui. Wallahi, huyu bwana siku ya Uhud kuna shamla. Shamla ni nguo kama kijikoti kidogo, kijizibao kile. Yule bwana alipokipata kile nguo ile, alipoiona nzuri, imempendeza, yeye alichukua akaificha, akaichukua ni yake. Lam tusibha almaghani, ilikuwa haipeleki pale katika zile ghanima ngawira zimepatikana, alafu Mtume agawe. Yeye akaona la kupeleka pale, pengine hatakipata. Kwa hivyo bwana akakisunda mahali baada ya kenda nacho. Masahaba wanasema kile kijinguo anachosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tusawi arba'ata dirahim, thamani yake hakifika hata dirham 4. Mtume anawaambia basi nguo ile mimi namuona Rifaa yuko ndani ya moto na ile nguo iko mwilini mwake imeshika moto inapunguza. Inna shamlata la taltahibu alayhi nar. Kwa hiyo ndani ya kaburi huyu Rifaa, Mtume anamuona anaadhibiwa kwa sababu ya shamla.
Yauma alqiyama. Yule atakayeficha chochote ikawa ni haki ya watu akachukua akaficha, basi ajue siku ya Kiyama atakuja na vile vitu vile vilivyokuwa. Katika hadithi nyingine Mtume anasema ikiwa mtu amechukua mbuzi amemlangua kadhulumu watu, siku ya Kiyama atakuja yule mbuzi amebeba mgongoni, anatoa sauti kama ni ngamia, hali hiyo dalili ya kwamba huyu ghalla. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni hali ngumu sana. Huyu sahaba anaambiwa na mtu amekufa shahidi, lakini kwa sababu ya makosa kama haya. Kwa hiyo kuna muhimu mkubwa, ikhwata alkiram, katika maisha yetu tunayoishi, tujaribu kujirekebisha na kujiweka sawa, tujue kwamba baada ya maisha haya ya dunia si safari kwamba imefika mwisho, unaanza maisha mengine, na maisha yale yatategemeana na muamala wako na watu, uliishi namna gani. Ile kaburi ni nyumba ambayo utaishi maisha marefu kuliko hapa. Mwenyezi Mungu ajalie kaburi zetu ni nuru, zina nuru na raudha min riyadhil janna, na wenzetu pia waliotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala nad'uhu an yaj'ala fi quburihim albahjata walhubur. Ndugu zangu Waislamu, hii ni nasaha yangu katika darasa yetu ya leo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh swali.
Naam.
Mtu peke yake anakuwa kimu swala kweli
Anasema
au swali pengine peke yako?
pekee
Je, kwa unakimu swala au unaswali unanuia kuswali?
Ustadh,
salam.
mtu anasema Saad Saidi pale anazikwa, anasema kaburi la bana sababu gani?
Basi namkaribisha, nakaribishwa tabu. Ndugu yetu ameuliza swali, mtu ikiwa yasali peke yake atahitajika kukimu sala. Mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha ni kwamba wewe ikiwa uko peke yako nyumbani au kwenye jambo uko wapi, ikifika wakati wa sala takana uadhini kwa sauti kiasi, kisha baada ya adhana ukimu ndio usali. Ikiwa mathalan umechelewa sala, umekuja msikitini, jamaa ishamalizika, watu washasali, hutakiwi kuadhini, utakiwi kusali kwa sababu ndani ya ule msikiti kumeadhiniwa adhana bado ile ile iliyoadhiniwa. Kwa hivyo wewe utakimu alafu sali. Lakini kama uko mbali na msikiti, mfano safari, usimamisha gari lako safarini, unataka kusali, basi baada ya kuchukua udhu wako utaadhini na utakimu. Unatakikana utoe sauti kiasi isikike adhana alafu na iqama. Hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.